Ni Jumatatu tulivu kabisa ya Mei 25 mwaka 2026, nikitumaini ubuheri wa afya kabisa, ewe mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, unapoitazama Smart Habari kwa lengo la kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani, zikiwemo tetesi za usajili, makala pamoja na uchambuzi. Kama umetembelea ukurasa huu kwa mara ya kwanza na labda umependa kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo kila mara tumekuwa tukiziweka hapa, ni kusi usubscribe kisha ubofye alama ya kengele. Taarifa njema ni kunako klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi chini ya kocha mkuu Steve Barker ni juu ya usajili wa msimu ujao wa 2026 2027, tukifahamu fika kabisa kwamba klabu hiyo inatarajia kushiriki katika michuano mbalimbali kama vile NBC Premier League, CRDB Federation Cup pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa timu hiyo inahusishwa na usajili wa mchezaji Nathaniel Rafael Chilambo ambaye tunaarifiwa kwamba amekamilisha uhamisho wake wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akitokea katika klabu ya Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi Mbagala, Dar es Salaam, ambapo mkataba wake na matajiri wao wa Chamazi umemalizika ama unamalizika mwezi Juni mwaka huu wa 2026. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 anatazamwa kuwa mbadala wa nyota Shomari Salum Kapombe ambaye huenda nafasi yake kwenye klabu ya Simba ikaanza kupungua kutokana na kuitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu kwa mafanikio makubwa, hivyo anaenda akichoka. Hivyo ni wakati sasa wa vijana wadogo wadogo kama Nathaniel Rafael Chilambo kuanza kuzoea mazingira ya klabu kubwa kama klabu ya Simba. Hivyo ni taarifa kutulingana na mchambuzi kutoka Clouds FM Farhan Kihamu ambaye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram siku chache zilizopita na kusema kwamba tunaupa usajili huu asilimia ngapi. Hivyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea wakati dirisha kubwa la usajili litakapotangazwa, tuone kama mchezaji huyu atatumikia wekundu wa Msimbazi ama la.